Huyu ndiko kwenye kimbilio la usalama, na tunapokuwa katika usalama huo, huwa tumetia nanga kwa Yesu, tukaweze kupata mema, tukaweze kupata ulinzi, na yote yanatoka katika neno lake ambalo limetayarishwa tayari toka kwa mtumishi. Oh, haleluya. Oh, mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio, ngome salama, na msifu. Oh, ameni. Na
Mwimbia kwa furaha.
Mikononi,
Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio, ngome salama.
Na msifu,
Na msifu Yesu ameniokoa, namwimbia kwa furaha.
oh, Oh, mikononi,
Mikononi mwake hamna mashaka, kimbilio, ngome salama.
Oh, mimi nimo,
Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena.
Hata pepo,
Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama.
Oh, mimi nimo,
Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena.
Hata pepo,
Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama.
Na usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Na usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu. Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende. Na
Usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu.
Mwokozi Kwa neno la Kristo,
Kwa neno la Kristo utafunguliwa,
anena
simama uende.
Na
Usipoweza
kugusa
upindo,
Mwokozi
anakufahamu.
Oh, neno
Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende.
Oh, na
Usipoweza kugusa upindo, Mwokozi anakufahamu.
Kwa neno
Kwa neno la Kristo utafunguliwa, anena simama uende.
Oh, nimo ngomeni,
Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena.
oh, Hata pepo,
Hata pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama.
Mimi nimo,
Nimo ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena.
oh, Mpendwa, pepo na dhoruba zinapovuma, kwake Yesu ndiko kwenye kimbilio, tena ngome salama. Hata unapokuwa huwezi kugusa upindo wa Yesu, lakini kwa neno lake utaweza kusimama, kwa sababu tazama, neno lake limeandaliwa tayari kwa jioni ya leo, na kwa neno hilo hakika utaweza kusimama, kwa sababu si kwa maombi tu, wala si kwa nguvu au kwa akili zako, lakini kwa neno la Kristo ambalo limeandaliwa tayari ndani ya mtumishi wake, nasi tunaenda kulisikiliza. Oh, haleluya! Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe, kwa uwezo wake utafunguliwa. Anena, simama wewe. Utakapokuwa unayo mashaka, Kristo yu karibu nawe, kwa uwezo wake utafunguliwa. Kwake Yesu uko salama. Tuimbe sote.
Utakapokuwa mashaka, Kristo yu karibu nawe,
Oh, unayo kwa uwezo
uwezo wake utafunguliwa.
Oh, kwake
Yesu niko salama.
Utakapo oh, unayo
Utakapokuwa mashaka, Kristo yu karibu nawe,
kwa uwezo
uwezo wake utafunguliwa.
Kwake
Yesu uko salama.
Oh, mimi nimo
Ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena.
Hata pepo
Pepo na dhoruba zikivuma, kwake Yesu niko salama.
Oh, nimo
Ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena.
Hata
Pepo na dhoruba zikivuma, Yesu niko salama.
kwake Oh, mimi nimo
Ngomeni, nimetia nanga, dhambini sitarudi tena.
Hata pepo
Pepo na dhoruba zikivuma, kwake
Tenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Sote tuimbe.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh, siwezi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Oh,
Ametenda maajabu.
oh, ametenda miujiza nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Oh, ametenda miujiza nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh, tafakari ni ya mangapi Mungu aliyokutendea, amani ulionayo nyumbani, uzima tu ulio nyumbani, hata pumzi ulionayo huwezi ukaweza kufafanua.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu.
Ametenda,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
ametenda mangapi katika maisha yako? Huwezi kuhesabu, utayaona madogo tu, lakini ni ushuhuda mkubwa.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Wengi wanatamani kuwa hali ile ulionayo, lakini hawajaweza.
Ametenda maajabu.
Oh, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kuhesabu. Ametenda maajabu, ametenda.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh, nami siwezi. Oh, siwezi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Nami
Ametenda maajabu.
ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza. Ametenda miujiza nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Amenipa amani nami siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Amenipa amani nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu. Sote tuimbe.
Ametenda Siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh, Oh, haleluya!
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Asante Bwana Yesu.
Ametenda maajabu,
Ametenda.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Oh, oh, siwezi.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
Oh, ametenda.
ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Siwezi, siwezi. Oh,
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu,
ametenda maajabu. Ametenda maajabu.
ametenda maajabu,
Oh, ametenda maajabu.
ametenda maajabu.
Oh, asante Bwana Yesu. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, tunaishi kwa neema yako, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, tunaishi kwa neema yako, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, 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 kweli e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, Mungu wetu, kweli e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, e Baba, oh, e Baba, pokea sifa, e Baba, kweli e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa.
Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, e Baba, kweli e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, pokea sifa.
Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa. Pokea sifa, pokea sifa.
Being sanctified.
12:28. Korinto wa kwanza.
Chapter 12, verse 28, 1 Corinthians.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, Kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha.
Basi.
And God had set some in the church, first apostles, secondly prophets, thirdly teachers, after that miracles, then gifts of healing, help, government, diversities of tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine miracles, miujiza, maonyo, maongozi.
Some miracles. Give, miracle. The word of warning. Government.
Haleluya.
Hallelujah.
Walimu, manabii.
And teachers. And prophet.
Lengo mwili wa Kristo ukamilike.
The idea that the body of Christ may be sanctified.
Ukiona Mkristo anakaa humu, dhambi zimemshinda, huyu hajajaliwa kupokea, ana roho isiyotawalika, isiyojifunza.
If you find a Christian staying here and he's overcome by sin, he has not been enabled to receive. He has a spirit that cannot be ruled, which cannot learn.
Amen.
Amen.
Roho ya laana hii.
He has a spirit of a curse.
Na yuko humu, amemwamini Bwana Yesu, aidha hajaamini neno lake kwamba anaweza kuokolewa na hili.
And he's here. He's believing Jesus Christ. He has not believed in his word that he can be saved from this.
Maana ikiwa Yesu alisema msichukie, basi ana uwezo wa kunipa mimi niweze kusamehe.
Because if Jesus said you should not hate, then he has power to give me to forgive.
Kule moyoni anasema nitawezaje kusamehe watu mimi,
In your heart he says, how will I be able to forgive people?
na pale ninapoishi watu ni wa makwazo mengi.
And where I'm living, people are offending me.
Na Bwana Yesu aliishi katikati yetu watu wa makwazo na kutukana, na alikuwa na mwili kama huu wetu, lakini akaweza kuishi hapa duniani kwenye makwazo na kutukanwa na kulaumika.
And Jesus lived in the midst of those people. People of offenses and insulting. And he was in the flesh like we. But it was possible for him to live in this world where there are offenses and insults and to be blamed.
Amen.
Amen.
Na hakulaumu mtu.
And he never blamed on anybody.
Kwa ajili hiyo hata mauti haikumuweza.
And because of that, even death did not overcome him.
Kwa nini akawe mautini?
Then why should he stay in death?
Akatoka kifoni, ili wewe ukimwamini utoke mautini.
He came out of death. So that when you believe in him, you can also come out of death.
Uwezo wa kuokoka huko, maana tuokoaye ni Bwana Yesu.
Then the power of salvation is there. The one who gives us is Jesus Christ.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.